Okay, karibuni sana kwa video yangu nyingine ya kama unavyojua kila mwanzo wa mwezi wakati tunatengeneza video ya kuonyesha app 10 bora za huo mwezi ya, na huu ni mwezi Julai, naenda kuonyesha app 10 bora za mwezi huu. Jina langu ni Jmox, tunaangalia Maxtech TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification ya kila video ninachapa.
Ya, na app ya kwanza kwa list yetu ni Seed Launcher. Hii ni launcher mpya ambayo iko Play Store kama unavyoiona. Ni launcher ambayo iko very clean, ambayo ina organize mafaili yako kifolder ya, kama unavyoiona. Ni launcher nzuri sana ambayo itakupa fast access to your file ya, kama unavyoiona. Ya, ni launcher ambayo iko clean na iko minimal sana ya. Ni launcher mpya ya mwezi huu wa Julai mwaka 2019. Link ya hizi app zote zitakuwa kwenye description. Kama utakuwa unazihitaji basi unaweza ukadownload direct ya. Kama unavyoona ina option ya themes ambayo unaweza ukabadilisha theme kama unavyotaka ya. Kama hapo nimechukua theme moja, ngoja tuone jinsi inavyobadilika ya. Kama unavyoona ukirudi kwenye home screen yako, kama unakumbuka hapa page ilikuwa ya black, lakini tumebadilisha theme, unaona imekuwa ya rangi nyingine ya. Na pia kuna themes nyingi, na pia kuna seme ocean ya. Nichukue theme nyingine ya ocean ya, kama unavyoona imekuwa ya blue. Yani app nzuri sana, ni launcher nzuri sana ambayo na recommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa Julai. Link iko kwa description ya, unaweza uka download. Na pia ina settings mbalimbali unaweza ukazicheck baadaye ya. Na app nyingine kweli yetu ni Betta Fish ya. Kama ulikuwa makini umeona wallpaper yangu ya, sio wallpaper, ni live wallpaper ya, ni ya samaki fulani hivi ya, kama unavyoona huyo ndo samaki. Ni wallpaper nzuri sana ambao itaipa simu yako muonekano mpya, na usiwaze tu kwamba hii wallpaper ita drain battery sana, itamaliza battery sana. Hapana, kwa sababu ina black background ambao ina save battery ya, kama unavyoona setting mbalimbali, na pia unaweza ukabadilisha rangi ya samaki ya. Ni app nzuri sana ambayo narecommend. Sasa ukishabonyeza set wallpaper basi itaonekana hivyo ya. Na pia unaweza ukamove wewe samaki ya kwa kutumia hiyo doti ya, ukamove wewe unavyotaka ya. Kama uko bored labda unataka kucheza naye, basi unaweza ukamove direction yote unayotaka ya. Na hiyo ndo Betta Fish wallpaper ya. Na app nyingine kwenye yetu ni Cycle Ring ya. Kama uko makini utaangalia, ukiangalia icon zangu ziko zina cycle kidogo, ni tofauti kidogo ya. Kama unavyoona natumia hii app ya Cycle Ring ya mpya kabisa ya Julai mwaka 2019. Link iko description, kama utakuwa unahitaji unaweza ukadownload. Ni icon pack yenye icon 5249, ni icon nyingi sana ambao ni inaifanya iwe tofauti na icon pack zingine ya. Ina icon nyingi sana kama unavyoona, hizo ni icon ambazo zipo kwenye hii app. Sasa na hii app ina support launcher nyingi sana ya, kama unavyoona. Ukienda hapo kwenye apply circle ring ya, ukibonyeza hapo apply circle ring utaona launcher zinazo support. Kuna Nova launcher, ABC launcher, kuna ADW launcher, Sim launcher na launcher zingine nyingi sana. Hii app ina support, na hata kama haisupport kwenye launcher yako basi unaweza ukaenda ukaiset manually kwenye launcher yako, settings za launcher yako ya, kama unavyoiona. Na hivyo ndio inavyoonekana ya. Ni icon pack nzuri ambazo ziko very smart, very flat ya, na recommend kwa mwezi huu wa Julai. Link iko description. Na app nyingine kweli yetu leo ni Boon Music ya. Hii ni music player mpya kabisa ambayo imekuja Play Store ya, kama unavyoiona. Kwanza ukifungua inakupa option ya kuchagua earphone zako ya, kama unavyoona kuna in Canva ambazo zinaingia ndani ya masikio, kuna in ear na zingine unaweza ukachagua. Sasa ukishachagua watakwambia unataka play muziki gani, basi ukichagua labda hip hop, muziki utaanza kuplay ili kutest sauti ya earphone zako ya, kama unavyoona. Sasa hapa ni option ambayo inakupa kwamba utengeneze 3D sound ya, kama unavyoona hii ni sound yenye 3 dimension ya, najua wengi mnaijua. Kama unavyoona unaweza ukaset Kutumia 3 dimension, na hii itaongeza uwezo wa earphone zako kupiga mlio mkubwa ya, hata kama zina mlio mdogo ya. Sasa ukiingia unaweza ukachagua kwamba unataka kuplay muziki local kutoka kwenye simu yako, au unaweza ukatumia Spotify, Tidal, Google Drive na music service zingine ya. Lakini mimi nitatumia local music ambazo ziko kwenye simu yangu. Sasa nikichagua muziki mmoja, ukiwa na play inakupa option nyingi sana. Unaweza uka turn on effect ambazo sasa itakuruhusu wewe kuongeza bass, kutoa bass, kuedit 3D sound. Kuna hizo categories zingine unaweza ukaedit kama unataka classic, deep stack. Yani hii app inakusaidia wewe kubalance sauti kwenye earphone zako au speaker zako ya. Kama unavyoona ina equalizer ambayo iko vizuri sana ya. Na pia ina mambo mengi ambayo unaweza ukacheki baadaye. Kusema niongee yote hatutamaliza ya. Kama unavyoona ina play muziki very clean na ni app nzuri sana. Link iko description, unaweza ukaidownload. Ya, na app nyingine kwa list yetu ni MIUI, sijui naitamka vizuri nadhani ndio hiyo hiyo MIUI. Hii ni app ambayo itakuwezesha wewe kuvuta shade yako kwa chini ya. Kama unavyoona situmii ile pazia ya juu, yani kuvuta kwa juu. Sasa natumia, naweza nikavuta chini nikapata settings mbalimbali, kama nikawasha wifi, nika turn on data, bluetooth na vitu vingine ya. Na hii ni shortcut nzuri sana ambayo utaitumia kwenye app yako, na kinachoifanya inakuwa nzuri ni ability ya kuicustomize ya. Kama unavyoona unaweza uka add tags, labda unataka ku add favorite app iwe kwenye shortcut, unaweza uka add, na pia unaweza uka edit number of column, yani layout ya. Na pia unaweza ukafanya mambo mengi, yani kama kuchange color, hiyo ndio naipenda kuchange color. Unaweza ukaweka ya black, green, blue, ni wewe ya. Kama unavyoona ina rangi nyingi ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend mwaka huu 2019 mwezi huu wa Julai ya. Link kwa description. Na app nyingine kwa list yetu ni Always on Android ya. Hii ni app sasa ambayo ukishaifungua ukaipa permission zote ambayo inahitaji, hii app ita save betri yako ya. Na ninachozungumzia kusave betri yako, kama unavyojua simu ambazo zinatumia Android ya ni ukizima hiyo simu basi italeta background mode ambayo ita save betri yako ya. Kama unavyoona mimi nimeizima hapo, basi italeta background kama hiyo ambayo itaonyesha date, tarehe na kila kitu ambacho utahitaji, lakini ita save betri yako ya. Inapatikana kwa simu za Android, lakini kama una simu ya Android unaweza ukatumia hiyo ya. Na app nyingine kwa list yetu ni Thoughts ya. Kama jina yake linavyosema ya, hii ni app ambayo itakuwezesha sasa wewe kuandika thoughts zako mbalimbali ambao unawaza labda unataka kuzifanya baadaye. Yani ni note taking app ambayo iko very clean na ina organization nzuri ya mafaili yako ya. Na recommend kwa mwezi huu wa Julai mwaka 2019 ya. Kama unavyoona unaweza ukaandika topic hapo kwa juu, afu kisha ukaandika kitu unachotaka labda uje ukifanya baadaye, afu kisha ukaisave ya. Kama unavyoona hapo itakuonyesha save, basi ukisha save inakuwa available muda wote unaotaka ya. Sasa kinachofanya naipenda hii app, ina uwezo wa kuweka password ya, ukaweka password na maisha notes zako hakuna mtu atazipata, na pia ina option ya auto save ambapo kila ukiandika na save ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Shredder ya. Hii ni app mpya kabisa Play Store ambapo ukifungua inakuambia utengeneze password. Ukishatengeneza password, basi hii app kazi yake kubwa ni kudelete mafaili moja kwa moja yasirudi tena kwenye simu yako ya. Mara nyingi watu wakifuta mafaili huwa yanajisave kwenye recycle bin, ambao mtu akidownload app zingine zinaweza zikarecover kama ni picha nini, lakini ukitumia hii app ina erase completely, yani inafuta kila kitu, yani inafuta trace zote ya hiyo app. Sasa ukibonyeza kama ni picha, na hivyo ndio inavyofanya, hivyo ndio inavyo delete. Ikisha delete inamaanisha ina delete moja kwa moja, uwezo ukazipata kwenye server yoyote, inamaanisha haziwezi karudi hata ufanye nini ya. Ni app nzuri ambayo na recommend kwa mwezi huu wa Julai mwaka 2019. Link iko kwa description ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Snapmod ya.
Hii ni app sasa ambayo itakusaidia wewe kufanya screenshot zako zionekane za tofauti na zionekane vizuri ya. Kama unavyoona, ukiingia kwenye hii app itakupa option ya kuchagua frame. Sasa ukishachagua frame unaweza ukaplace screenshot zako kwenye hiyo frame ili kuwashangaza watu kwamba unatumia simu ya tofauti ya, kama unavyoona. Na pia inakupa organization ya screenshot zako ya, inamaanisha hazitapotea kiurahisi ya, kama unavyoona. Na pia unaweza ukabadilisha rangi ya background ya screenshot ya vizuri sana, ambayo na recommend, ambayo itakusaidia kuedit screenshot zako ya. Na pia na settings mbalimbali unaweza ukazifanya na screenshot yako zikaonekana vizuri ya. Ya link iko kwa description, unaweza ukaidownload baadaye ya. Na pia ukimaliza kuedit screenshot zako unaweza ukazisave na pia ukazishare kwenye social media mbalimbali ya. Na app nyingine kwa list yetu ambayo ni ya mwisho ni Download Navi ya. Kama jina yake linavyosema, hii ni app au ni download manager app ambayo itakusaidia wewe sasa kudownload mafaili kwa haraka zaidi ya. Unachotakiwa kufanya ni kwenda na kucopy link ya file ambayo unataka kulidownload. Basi ukija ukipress hapa hivi ukubonyeza hiyo alama ya plus ukakopi hiyo link ya, basi ukibonyeza connect moja kwa moja hii app ita download faili lako lolote ya kwa kutumia hiyo link ya. Na kinachofanya hii download manager kuwa nzuri na tofauti ni kwamba unaweza ukapost na unaweza ukadownload siku nyingine ya ukipata internet ya. Na hizo ndo zilikuwa app 10 bora za mwezi huu wa Julai. Usisahau kusubscribe channel yetu na pia usisahau kucomment.